Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha tafsir. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima na afya ya kuweza kukutana tena na kuzungumza na wewe mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu hiki. Kabla tujaendelea, tupate kidogo mapumziko mafupi, tumsikilize shekhe akitusomea aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri katika siku yetu ya leo, kisha inshallah urudi tuwe pamoja ili tuweze kwenda sambamba katika kipindi chetu. Kuwa na mimi na karibu tena. Faliyatafadhal mashkuran shekhe wetu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Karibu tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki cha tafsiri, baada ya kuwa tumesikiliza aya ambazo zimesomwa na shekhe wetu zinazoonyesha mahala ambapo leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazungumza au tutafafanua au kutafsiri kuhusiana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwakumbusha tu ni kwamba tulisimama katika kutafsiri Suratun Naba. Sura hii inshallah tulianza mwanzo na tukaishia katika aya ya 30 na aya ya 30. Tuliishia aya ya 30, na leo Mwenyezi Mungu akipenda tutamalizia kipande cha mwisho kilichobaki katika Suratun Naba na tutaanza Suratun Naziati kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siyaki ya aya ambayo tunaoianzia na aya iliyopita ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zilizopita alikuwa anazungumzia kuhusiana na adhabu za moto wa Jahannam ambazo zimeandaliwa kwa watu waovu wenye kukadhibisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza kuhusiana na jinsi watakavyoingizwa motoni na jinsi moto wa Jahannam utakavyokuwa ukiwadaka na kuwavuta. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza vyakula vya watu wa motoni, na kisha Mwenyezi Mungu akaeleza sababu iliyowafanya watu wa motoni waingie katika moto wa Jahannam. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja upande wa pili. Tumesema Qur'ani ni mathani, kitaja mambo ya motoni, adhabu, pia inataja neema, ili kuweza kukuhamasisha wewe ambaye ni msomi, wewe ambaye ni Muislamu, uweze kujua kwamba kuna hali ya motoni na kuna hali ya peponi. Angalia Mwenyezi Mungu katika hizi aya ambazo tutakazozichukua leo, Mwenyezi Mungu anaanza kuzungumzia hali ya watu wa peponi baada ya kuwa amezungumzia hali mbaya ya watu wa motoni. Allah anasema inna lilmuttaqina mafazan, hakika wacha Mungu watakuwa ni wenye mafanikio. Allah anathibitisha kwamba ukiwa mcha Mungu unakuwa ni mwenye mafanikio siku ya Kiyama, kwanza hapa hapa duniani, lakini pia na siku ya Kiyama. Anasema mafanikio atakayoyapata siku ya Kiyama, asema hadaiqa wa a'naban, watakuwa na mabustani mazuri na yenye mizabibu. Hadaiqa wa a'naban, ai watajaliwa na kupata na kupewa mabustani ambayo yatakuwa ni yana kila aina ya matunda, lakini pia yatakuwa na miti ya mizabibu. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wakawaiba atraban. Wakawaiba atraban. Kawaib hapa ni wanawake. Kwa hiyo miongoni mwa neema za peponi ni kuwa na wanawake ambao wenye umri sawa kwa sawa, ni wanawake ambao ni wadogo ambao wana umri sawa kwa sawa, yani hakuna wanawake wazee peponi wala hakuna wanawake watoto peponi. Kutoka kuna wanawake ambao wote wana rika moja. Na hawa wa duniani hawa ambao ni wake zetu, dada zetu, mama zetu, hawa wote ndugu zangu katika imani watafanyiwa repair, watafanyiwa renew, wataumbwa upya. Mwenyezi Mungu anasema inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran, hakika sisi hawa wa duniani tutawaumba kwa mara nyingine na tutawafanya kuwa ni mabikra upya. Kwa hiyo mwanamke wa duniani ajibashirie kheri kwamba akijaliwa na neema ya kuingia peponi, kwanza kabisa Mwenyezi Mungu atamuumba upya na kisha atamfanya kuwa bikra na atamfanya kuwa yeye ndio mrembo na ni mzuri na ni mwanamke mwenye thamani kubwa kuliko ni mahurul aini wa peponi. Subhanallah. Kwa hiyo hapa katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavitaja kuwa ni zawadi za watu wa peponi ni hii kawaiba atraban. Na atraban ni wanawake ambao yani chuchu zao hazijaanguka. Yani wanasema walkawaib jamu kaib wa hiya alfatatu allati istadarat thadyuha, yani ni msichana ambaye chuchu zake zimesimama. Hii ni moja katika sifa nzuri ambayo inakuwa kwa mwanamke. Mwanamke ambaye anakuwa maziwa yamesimama anakuwa ni mwanamke mzuri na ni mwanamke mrembo. Lakini sio hilo tu, kwa sababu ya urembo wa mwanamke mwenye sifa kama hiyo, Mwenyezi Mungu katika hii Qur'ani kataja miongoni mwa sifa za wanawake wa peponi kwamba watakuwa ni vigori, wasichana wadogo ambao hawana maziwa yaliyoanguka. Lakini pia peponi hakuna mwanamke ambaye atakuwa na maziwa yaliyoanguka. Wanawake wote watakuwa super, watakuwa safi, watakuwa wazuri. Kwa hiyo wajitahidi hawa wake zetu na dada zetu na mama zetu katika hii dunia wafanye ibada kikamilifu, wafanye ibada kisawasawa, ili Mwenyezi Mungu aende kuwavisha crown aende kuwavisha midali za dhahabu na fedha na lulu na marjani, waweze kupata nafasi kubwa na cheo kizuri cha uzuri wa wanawake ambao watakaokuwa peponi. Na wanawake wa duniani waliojaliwa kuingia peponi watakuwa na thamani kubwa, watakuwa na thamani ambayo mahurul aini wenyewe watakuwa wako chini, hawa wa peponi ndio watakuwa wako juu. Na ndugu yangu katika imani, pia wewe ambaye ni mwanaume mwenye mke, jitahadhari sana ufanye matendo mema, isije kuwa umemstiri mke wako, umemtunza mke wako, unamsomesha mke wako, na mke wako mashaallah fursa anaitumia vizuri, anafanya ibada, anafunga somu za sunna, anaswali swala za sunna, anajitahidi kuitafuta janna, anakutii wewe mume wako, alafu siku ya kiyama anaenda kuozeshwa na kwa wanaume wengine ambao sio wewe. Wewe wakati huo sasa uko katika jahannam huko, kwa sababu yeye mwanamke unapokwenda kutafuta, yeye hajui riziki zako unatafuta vipi, hajui unapata vipi. Ukienda kufanya biashara zako za riba, siku ya kiyama atakuruka, hakujui siku hiyo. Yeye atasema ya Allah, mimi nilikuwa napokea kile kinacholetwa na mume wangu, mimi sikuwa najua natafuta vipi. Kwa hiyo kazi kwako.
Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, tujitahadhari sisi wanaume, isije kuwa tunawatunza wake zetu wakapata fursa nzuri ya kufanya ibada, ya kututii sisi ili waingie peponi, alafu kesho namkuta mke wako kaozeshwa na mwanaume mwingine peponi, anakula neema zake huko. Itakuwa ni hasara kubwa sana. Hili nipenda kulikumbusha kwa sababu watu wengi wameghafilika, hasa sisi wanaume tumeghafilika na hilo. Ukuta mwanamke anajitahidi kuvaa hijab, anavaa stara nzuri, anaswali, anafunga, anafanya ibada mbalimbali, anakutii wewe mume, alafu wewe unakuwa ni ifrit, ni sheitani mkubwa, unatembea, yani ni sheitani ambaye unaitembea katikati ya watu. Riziki zako za haramu, biashara zako za haramu, mbakaji, mwizi, jambazi. Lakini sio hilo tu, una roho mbaya, kazi yako ni kufitinisha watu, matokeo yake ni mganga wa kienyeji, mshirikina. Mwisho wa siku ni kwamba unakufa unaingia motoni, na mke wako anakufa anaingia peponi. Kwa hiyo siku ya kiyama mnagawana njia, wewe jahannam, yeye katika Firdaus. Itakuwa ni adhabu, itakuwa ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesema miongoni mwa zawadi za watu wa peponi watakazozipata ni wakawaiba atraban, na wasichana vigori wadogo ambao wenye umri mdogo. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wakasan dihaqa, wakasan dihaqa, wakasan dihaqa, na watu wa peponi wataruzukiwa vinywaji birauri au maglas ambayo yaliyojaa vinywaji ambavyo wanavyovitaka wao watu wa peponi. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, ndani ya pepo hakuna upuuzi wala hakuna uongo. Ndani ya pepo hamna miziki, ndani ya pepo hamna mangoma, ndani ya pepo hamna mafilimbi ya hovyo, sauti za shetani, vinara, vinanda, nai na vitu vingine. Ndani ya pepo hamna zogo wala uongo wala nini. Peponi, ndani ya pepo ni neema tu, hamna laghu ndani yake wala hamna uongo. Jazaa min rabbika, yakiwa ni malipo ambayo yametoka kwa Mola wako, ataan hisaba, ambayo ni kipawa kisichokuwa na hesabu, yani ni kutoa au ni zawadi ambayo haina hesabu kwa wale ambao watakaokuwa wameipata. Tuchukua fursa pia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao watakaozawadiwa zawadi hizi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuingize peponi kwa rehema zako. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema rabbi samawati wal ard, rabbi samawati wal ard wama bainahuma arrahmanu la yamlikuna minhu khitaba. Mwenyezi Mungu anasema rabbu samawati wal ard, wa rabbu ma bainahuma. Mwenyezi Mungu ndiye Mola wa mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani yake, vyote ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kumiliki, ndio Mola, ndio Bwana, ndio Mungu, ndiye Allah wa mbingu saba na ardhi saba na vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi, vyote vilivyomo. Arrahmanu, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kugawa neema na rehma duniani bila kuchagua, bila kuchagua. Wote, kafiri na asiyekuwa ni kafiri, wote wanapewa neema na kuneemeshwa na neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema la yamlikuna minhu khitaba, ay la yamliku jamiu man fil ardi au as-samaa an yasaluhu illa idha adhina lahu. Siku ya Kiyama wote walio, viumbe vyote ambavyo viko baina ya mbingu saba na ardhi saba, hakuna chochote kitakachomiliki kumuuliza Mwenyezi Mungu chochote bila idhini yake, na hii itakuwa siku ya Kiyama. Hakuna yoyote atakayeweza kuongea, hakuna yoyote atakayeweza kuuliza siku ya Kiyama. Wote watakuwa kimya, hakuna mtu atakayeongea. Na hiyo siku ndio atakayosema limanil mulku al-yawm, wafalme wako wapi? Kila mmoja anatetemeka, kila mmoja nafsi yangu, nafsi yangu. Hakuna undugu, hakuna nasabu, hakuna rafiki yangu, hakuna chochote, kila mtu na nafsi yake. Subhanallah. Kwa nasoma hadithi moja juzi, ipo katika Sahihu Muslim, imepokelewa na Abu Huraira. Hadithi hiyo inazungumza mwanaume ambaye mwenye kwenda kufanya khiana kwa mwanaume ambaye ni ndugu yake au rafiki yake au jamaa yake au Muislamu mwenzake, ambaye mume wake katoka kwa ajili ya kutafuta elimu au mume wake katoka kwa ajili ya jihad fi sabilillah, au mume wake katoka kwa ajili ya jihadi ya kutafuta riziki kwa ajili ya watoto wake, mtu akaenda kumtongoza mke wake au kufanya zinaa naye au kufanya fahisha yoyote na familia yake, siku ya Kiyama atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo mtu aliyefanya kitendo hicho, baada ya kusimamishwa mbele ya Allah, ataamrishwa yule mujahid, yule aliyekwenda kupigana jihadi au akaenda kutafuta ilmu au akaenda kutafuta riziki kwa ajili ya kuilisha familia yake, maana nayo ni jihadi, ataambiwa chukua thawabu kwa huyu mtu mpaka utakaporidhika. Hivyo ni visanga ambavyo na ni visa ambavyo vitakavyokuwepo siku ya Kiyama vya kushangaza. Yaani mtu atasimamishwa, bwana wewe kazi yako ilikuwa ni kwenda kutongoza wake wa mashehe, wewe kazi yako ilikuwa kwenda kutongoza wake wa watu waliotoka kwa ajili ya jihad fi sabilillah, wewe ilikuwa kazi yako wewe ni kwenda kutongoza mabinti za watu waliotoka kwa ajili ya la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atawaambia sasa simama. Ataitwa yule ambaye aliyetongozewa mke, au yule ambaye aliyeziniwa mke wake, au yule mtu ambaye aliyefanya khiana ya fahsha ya zinaa kwa yule mwanamke, ataitwa bwana njoo, chukua thawabu zinazokutosha kwa huyu mtu mpaka uridhike. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo hadithi akasema, hivi wewe unadhani kuna kitu atakachomwachia huyo mtu? Mtume anasema, anawaambia maswahaba zake, mnadhani atakapoitwa huyu aliyedhulumiwa, je, kuna chochote atakachokiacha kwa huyu mtu? Waislamu tuwe waoga, Waislamu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu vingine, yani hadithi tunaisoma alafu iko katika Sahihu Muslim, mpaka unashangaa, unaona sasa hii hadithi mbona kama imeteremka sasa hivi. Na ndugu zangu katika imani, imekuwa ni mtihani mkubwa. Mtu kitoka kwenda kutafuta elimu, tayari watu wamebaki na wake zako, watu wamebaki na mabinti zako, watu wamebaki. Hilo ni janga Waislamu, jitahidini, jitahidini kujiepusha, kwa sababu thawabu zako zote unakuwa kama vile umemfanyia yeye. Siku ya Kiyama hata kuachia hata punje moja ya thawabu siku hiyo. Kwa hiyo siku hiyo Kiyama Mwenyezi Mungu anasema hakuna atakayezungumza, kila mmoja, manabii wote watakuwa nafsi nafsi, watu wema nafsi nafsi, sijui mashuhada waliokufa katika jihadi nafsi nafsi. Kila mmoja atakuwa hakuna baba, hamna mama, hamna mke, hamna watoto, hamna nasabu ya aina yoyote. Inakuwaje wewe unatoa thawabu zako, mtu siku hiyo anakuja anachukua malipo yako, thawabu zako zote, na ikigundulika kwamba huna thawabu hata moja, ile adhabu ambayo ingempata yule mtu unapewa wewe. Si jambo dogo jamani, wallahi alazim, jambo kubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atunusuru na haya makapo ambayo tunatembea yakiwa yametoboka huku chini. Vile vile mtu ambaye ni muflis, unaenda unamtukana mtu, unaenda unamsengenya mtu, unaenda unamgombanisha mtu, unaenda unamchonganisha mtu, siku ya Kiyama thawabu zako zinachotwa anapewa yeye. Sasa haya ni mambo ambayo ni ya msingi Waislamu tunatakiwa tuwe makini na tuwe na tahadhari, kwa sababu Waislamu tunafanya ibada katika mazingira magumu, tunafanya ibada katika vishawishi vingi vikubwa ambavyo dunia hii ya sasa imekuwa kwamba yani swala la dhambi ndio jambo jepesi kuliko ni thawabu. Yani mtu kupata madhambi ni rahisi kuliko ni kupata thawabu katika zama ambazo tulizokuwa nazo sasa hivi. Ulimwengu wa mitandao sasa hivi imekuwa wanawake wa Kiislamu ndio wanaotembea uchi kulikoni hata wanaume. Lakini unajiuliza kwa nini wanawake wote na wale ambao wanaojulikana ni wanawake wazuri, warembo, Mwenyezi Mungu kakujalia uzuri, kakujalia weupe, kakujalia weusi, Mwenyezi Mungu kakujalia rangi ya chocolate, Mwenyezi Mungu kakujalia rangi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu kakuumba. Je, Mwenyezi Mungu kakuumba kakupa huo uzuri, uvue nguo ujiandike kwenye mitandao? Subhanallah, ndugu zangu. Kuna wengine ni msiba, yani mabinti wakiwa majumbani unamwona amevaa, lakini maisha yake mazima atakuwa yuko uchi. Picha zozote ambazo mwanamke wa Kiislamu amezipiga akiwa yuko uchi akazirusha kwenye mitandao, kwa miaka yote ambayo ile picha imedumu pale, ni janga, ni msiba, ni mtihani, anapata dhambi huyu. Mnafikiri Waislamu kutakuwa kuna salama kweli? Kutakuwa kuna salama? Siku hizi ndio mashono, matangazo yote ya biashara wanawake wanavuliwa nguo, Matangazo yote sijui ya nini, wanawake wanavuliwa nguo. Lakini sio wanavuliwa nguo kwa lazima kwamba wanapewa vijisenti wavue nguo. Na sio hilo tu ndugu zangu katika imani, sio hilo tu, kuna wengine wanavua nguo kwa hiari yao wenyewe, wanajiuza. Akishajifungia milango tayari anavua nguo zake, anaonyesha bodi lake likoje, anaonyesha mwili wake ukoje. Wanaume wenye mabinti, angalieni hizo simu ambazo mnazowanunulia mabinti zenu, zikagueni. Angalia kwenye Instagram ya binti yako, rafiki zake ni kina nani, anafanya vitu gani. Angalia kwenye nini, angalia kwenye Facebook ya binti yako, anaongea na watu gani, anafanya vitu gani. Ni katika majukumu yako wewe kama baba, ni majukumu yako wewe kama mama. Itakuwaje binti yako aweke namba za siri kwenye simu yake na yuko kwako, na wewe ndio walii wake, na wewe ndio msimamizi wake, na Mwenyezi Mungu atakuuliza kwa usimamizi ulioufanya kwa binti yako. Waislamu tutapona? Tunaona kwamba ni utandawazi, tunaona kwamba ni maendeleo, lakini mabinti zenu wanatembea uchi kwenye mitandao. Hili ni janga Waislamu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema hakuna atakayezungumza na mtu wa aina yoyote, hakuna atakayetoa kauli yoyote mpaka kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika yaumun asr, siku ngumu Waislamu. Wallahi siku ya Kiyama siku ngumu. Kwa nini twende kuadhirishwa na mabinti zetu ambao Mwenyezi Mungu katuruzuku tukawazaa, eti baada ya kuwazaa na kuwalea wamekuwa wakubwa, wametushinda ukubwani na wakati tumeweza wakiwa wadogo? Unafikiri kwamba unayo majibu ya kutosha ya kumweleza Mwenyezi Mungu kwamba binti yako alikushinda, alikuwa anajiuza, binti yako ni kahaba, binti yako ndio malaya mkubwa kwenye mauniversity anaposoma? Unayo hoja kumwambia Mungu kwamba ulimpeleka mtoto wako asome chuo kikuu awe ni Miss University kule, kwamba kisa ili uweze kupata senti? Unaona kwamba hiyo ni sababu ya msingi? Waislamu, mbona tunajipalia moto Waislamu? Mimi nadhani unaporuzukiwa watoto, manake kuna watu ambao wengine wamenyimwa wale watoto. Unapopewa watoto wa kike, kuna watu wamenyimwa watoto wa kike. Unapopewa watoto wa kiume, manake kuna watu wamenyimwa watoto wa kiume. Wewe umepewa neema ya kupata watoto wa kiume, umepewa neema ya kupata watoto wa kike. Binti yako unamuona humuelewi, muozeshe mapema. Kijana wako unamuona humuelewi, mtafutie mke mapema kwa lazima. Yani wewe ile dhima yako itoke. Lakini kijana akihakikishiwa maisha na baba hawezi kuacha kuoa. Lakini wewe mzazi ndio mwanzo wa kumdanganya maisha magumu bwana. Unajua bwana, sisi tulioa tukiwafanyia kadhaa. Yaani mtoto wako wa kiume analala huko kwenye mabaa, analala kwenye vilabu, anafanya zinaa mabichi, anazini na wanawake na mabinti za watu, anarudi kwako unasema unamtishia maisha magumu. Waislamu, yote haya ni madhima tuliyokuwa nayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru, lakini pia Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuyajua haya na kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema hapa kwamba yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku ambayo Jibril alayhi salam atasimama na malaika wote wakiwa wamepanga mstari siku ya kiyama hiyo. Hebu fikiria siku hiyo itakuwaje? Malaika wote malaika wamepanga swafu, panga mstari, wakiongozwa na Jibril alayhi salam. Hiyo hali itakuwaje? Angalieni gwaride la rais linavyokuwaga linatisha. Je, siku hiyo malaika wote watakuwa wamepanga swafu wakiongozwa na Jibril. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yatakallamuna, hakuna atakayezungumza, illa man adhina lahu rrahman, isipokuwa atakayepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala sawaba, na atasema ukweli siku hiyo. Hakuna uongo siku ya kiyama, hakuna uongo siku ya kiyama Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema dhalika yaumul haq, siku ya kiyama ndio siku ya kweli, hiyo ndio siku ya haki. Mwenyezi Mungu anasema faman shaa takhadha ila rabbihi maaban, anayetaka sasa achukue kwa Mwenyezi Mungu njia ya kumfikisha kwake, achukue kwa Mwenyezi Mungu mwongozo salama utakaomfanya anusurike huko. Ai, maana yake Mwenyezi Mungu hapa anasema maana yake ai anasema dhalika almawsufu lakum huwa yaumu alladhi la raiba fihi, hiyo siku ambayo iliyosifiwa ndio siku ambayo isiyokuwa na shaka ndani yake, haina mashaka kabisa. Waqi'un, na itatokea.
Faman shaa najat, anayetaka kuokoka na kunusurika katika siku hiyo kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyattakhidh sabilan dhalika min al-a'mali saliha, achukue njia ya kumfikisha katika huo uokovu na huo usalama kwa kufanya matendo mema na kujiepusha na matendo machafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna andharnakum adhaban qariban, hakika sisi tumekuonyeni kutokana na adhabu ambayo iko karibu kutokea, haiko mbali hiyo adhabu. Adhabu hiyo tunayokuonyeni iko karibu sana. Asema yauma yanzuru lmaru ma qaddamat yadahu, siku ambayo mtu atayaona yale matendo yake aliyoyafanya katika uhai wake wa dunia, yote atayaona. Wayaqulu lkafiru, kafiri baada ya kuona no way, hana njia ya kufanya, hana njia ya kusalimika, hana njia ya kuokoka, atatamani lao angekuwa mchanga. Wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba, laiti mimi ningelikuwa mchanga, nisingeumbwa. Siku hiyo mtu atatamani lau asingeumbwa, akawepo duniani akaja hapa. Hivi haya mazungumzo ya Uislamu tunazungumza hapa, hii siku haijatokea. Yani mimi na wewe bado tuna fursa ya kubadilika, bado tuna fursa ya kufanya matendo mema, bado tuna fursa ya kujiandaa na siku hiyo, siku ambayo kafiri ataona yale aliyoyafanya na mtu mwovu ataona uovu wake siku ya Kiyama, matendo yake atayaona. Kafiri atasema laiti mimi ningelikuwa mchanga. Na siku hiyo ndugu zangu, kesi ambazo ni kubwa, kesi za watoto kwa baba zao, watakuwa wanashtaki, baba mimi, Mwenyezi Mungu, baba yangu mimi hakunilea vizuri, baba yangu alinitelekeza, baba yangu aliniacha nikapotea, nilikuwa nafanya haya, baba anajua haniokoi. Waislamu tuwe makini. Mtume swalla salam anaposema kullukum ra'in, nyie wote ni wachunga. Angalia, wa kullukum mas'ulun an ra'iya, na nyote mtaulizwa kuhusiana na kile mlichokichunga. Raia mliowachunga mtaulizwa siku ya Kiyama. Msidhani kwamba hili hapa ni jambo la mchezo. Mtu ataangalia kulia na kushoto, asimamishe kesi. Mwenyezi Mungu, mimi baba yangu hakuniangalia. Waislamu mtafanyaje siku ya Kiyama? Mtafanyaje? Kuna kitu kimoja niwakumbushe. Mwanamke anapozaliwa anaangaliwa na baba yake. Baba yake ndio walii wake. Uwalii hauondoki mpaka atakapoolewa. Yaani unaposema fulani bin fulani na kuozesha binti yangu, maana yake unavua ule usimamizi wako, unamhamishia yule mtu ambaye ni mume. Kwa hiyo unapomwozesha binti yako, majukumu yako yamesalimika. Binti yako akiharibika kabla hajaozeshwa, wewe ndio mhusika mkubwa katika hilo. Unaweza ukashangaa mambo mengine ambayo yapo. Yaani unaona kwamba binti ameshakuwa kwamba yuko huru. Hayuko huru, bado yuko chini ya uangalizi wa mzazi, hata kama awe na miaka 40, kwa kuwa hajaolewa. Vile vile binti akishaolewa akaenda kwa mume, sio kwamba yuko huru pale tena, yuko chini ya mume wake. Walii wake wa yule mwanamke ni mume wake, anatakiwa amwangalie kama anavyomwangalia akiwa ni mtoto. Bimaana Waislamu, wanawake hawakui hawa wanawake, watoto wa kike hawakui. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawawekea uwalii mpaka watakapokuwa wamekufa, wawe chini ya uangalizi. Kwa hiyo haya maneno nimeyazungumza kama ukumbusho tu, kwa sababu kama ingekuwa akili zao ziko sawa Waislamu, wasingekuwa wanawake wanavua nguo, wanajipiga picha, wanavua nguo kuonyesha mambo yao, wanavua nguo. Maana siku hizi ndio mashono mpaka kwenye biashara, mpaka kwenye nini. Na sio hilo tu ndugu zangu katika imani, pia na watoto wa kiume. Watoto wa kiume wanatakiwa wasimamiwe, na katika njia za kumsimamia mtoto wa kiume vizuri ni kumtafutia mpango wa kumwozesha mapema, atoke katika janga hilo, awe na majukumu, aweze kujua kwamba nina familia natakiwa nitafute, nina familia natakiwa niwe na akili, nione kwamba future ya familia yangu ni nini. Baada ya hayo ndugu zangu katika imani, tumemaliza Suratu Naba, kisha tunaingia katika Suratu Naziat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema wannaziati gharqan. Mwenyezi Mungu ameapa kwa malaika ambao wanaozingoa roho za makafiri kwa nguvu. Wanashitati nashita, na Mwenyezi Mungu ameapa kwa malaika ambao wanaozichukua roho za Waislamu kwa upole na utaratibu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wasabihati sabiha, na Mwenyezi Mungu ameapa kwa malaika ambao wanaogelea katika mbingu kuja ardhini na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kuogelea bimaana wanaoshuka kutoka mbinguni na kuja ardhini wakiwa wamebeba amana na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowatuma. Kisha Mwenyezi Mungu akaapia kwa kusema wasabiqati sabiqa, na Mwenyezi Mungu ameapa kwa malaika ambao tasbiqu ba'dhuhum fi adai amri llah, wanashindana wao kwa wao katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falmudabbirati amran, kisha Mwenyezi Mungu ameapa kwa malaika ambao wanaupangilia mambo ambayo wamepewa majukumu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapangilie yale ambayo aliyowaamrisha miongoni mwa hukumu za Mwenyezi Mungu, mipangilio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo mengine. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema yauma tarjufu rajifa, yauma tarjufu rajifa. Mwenyezi Mungu baada ya kiapo akataja siku ya Kiyama, akasema yauma tarjufu, akasema yauma tarjufu rajifa, ai maana yake yauma tahtazu al-ardhu ani nafkhati al-ula, siku ambayo ardhi itatikisika kutokana na pulizo la baragumu la kwanza ambalo litakalowaua watu wote, viumbe vyote watakufa kutokana na hilo pulizo hilo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema tatbauha radifa, kisha itafuatia baragumu la pili. Yani ile mipulizo iko miwili, pulizo la kwanza, baragumu la kwanza na baragumu la pili. Mwenyezi Mungu anasema qulubu yaumaidhin wajifa, nyoyo za watu siku hiyo zitakuwa ni zenye uoga. Nyoyo za watu siku hiyo zitakuwa ni zenye kupatwa na uoga. Absaruha khashia, hizo nyoyo zitakazopatwa na uoga, lakini pia utaziona zikiwa na macho ambayo yana udhalili, udhalili kutokana na hali ambayo inayojionyesha kwa hao watu. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema yaquluna, watasema yaquluna, pamoja na hayo yote wakiwa katika maisha ya duniani, walipokuwa duniani walikuwa wanasema a inna lamarduduna fil hafira, hakika sisi tutarudishwa tena baada ya kuwa tumekufa. A idha kunna idhaman nakhira, tutakapokuwa ni mifupa iliyooza. Qalu tilka idhan karratun khasira, walikuwa wakisema kwamba hiyo ni hasara kubwa, kwamba ikiwa kwamba kweli sisi tunarudisha. Ai qalu, manake idha rajana, ikiwa kama tutarejeshwa upya, takunu tilka rajaa, kule kurejea kule kunakuwa khasira, ni kwenye hasara, kwa sababu haiwezekani mtu akafa alafu baadaye akarudishwa tena. Fa innama hiya zajratun wahida, Mwenyezi Mungu akasema hakika itakuwa ni mpulizo mmoja tu. Fa idha hum bisahira, mara tu wote watakuwa tayari wako katika uwanja wa mahshar. Ndugu zangu katika imani, haya ndio machache ambayo yaliokuja katika mwisho wa suratu Naba, lakini pia mwanzo wa suratu An-Nazi'at. Nikualike tena katika kipindi chako kingine ambacho kitakachokuja. Usibanduke katika televisheni yako pendwa kabisa TV Afrika, ambayo inayokujia kukueleza vitu vingi ambavyo vinakufaa katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji, tuwe sote katika kipindi kitakachokuja. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.